Hello guys, mambo vipi? Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Wadada Pages katika channel yetu ya Nature and Talent kuzungumzia mambo fulani fulani ya wasichana. Nataka kuongea na mama na wadada, nataka kuwa motivate watu mliokuwa mmekufa moyo, yani mjichukulie nyewe ni wa thamani. Tanzania ni nchi yetu, yani sisi ni wanawake ambao yani tunatakiwa tujichukulie namna fulani hivi. Just ngoja tuende. Mada yetu ya leo inasema kwamba kwa nini msichana ni thamani, aidha katika kazini, wapi, yani sehemu zote katika jamii. Unajichukuliaje ukiwa kazini, kwa mfano hata ofisini, kwa wanafunzi, ukiwa shuleni, unajichukuliaje we mdada? Tunaanza katika kazi. Katika kazi ni sehemu ambayo wanatakiwa uheshimu sana na uheshimu thamani yako. Tunakutana na watu wengi wana tabia tofauti, wana marika tofauti. Kuna watu wengine wanatuvunjia heshima sisi kama wadada, changamoto kama hizo tunakutana nazo, lakini unazikwepaje na unatunzaje heshima yako? Kwa mfano tuchukulie kazini, kwa kama ilivyozoeleka, kwa ukiwa unakwenda kuomba kazi, kwa mfano bosi unakuta anakutaka kimapenzi ili akupe kazi, ili akupandishe cheo. Na imani kama unaweza kujua thamani yako, huwezi kufanya kitu kama hicho, lazima utakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapomkubalia yule bosi atakutumia, mwisho wa siku atakuacha, watakuja wengine, atawatumia tena, alafu wewe yani wanakuja wapya kwa watu watumia, ataacha na thamani yako itakuwa imeshuka. Utu na thamani ni vitu vya muhimu sana kuvitunza katika maisha. Naamini msichana, unapojua thamani yako, unapotunza utu wako, unaweza ukambadilisha kila mtu katika jamii, kwa sababu kwa tuchukulie kama mwanaume akijua kwamba fulani ni wa thamani, anatunza utu wake, lazima naye atabadilika. Kwa hiyo sisi wanawake tukiamua kuonyesha uthamani wetu sisi wasichana, na mimi tutabadilisha watu wote na mtazamo wa wanaume kwetu sisi wanawake, kwa sababu tumezoea sisi ni viumbe dhaifu, sisi ni wa kutumika. Lakini tunapokuwa tunajielewa na tunajiheshimu, tunajua thamani yetu na utu wetu, katu nahisi mtu yote hatakuja kudharau kwenye maisha yako, na utakuwa unafanikiwa kwa sababu thamani yako unaijua na utu wako unaulinda. Na mtu akishajua hivyo, kwa sababu atakuheshimu na atakuchukulia hivyo. Yani kwa mfano tuseme ni kazini, unalinda utu wako, thamani yako, lakini mtu sasa, dada huyu anajiheshimu sana, kwa hiyo yeye hata kama alikuwa na mambo mabaya, anataka kukufanyia mambo mabaya au anataka kukuambia kitu kibaya, anashindwa kwa sababu the way ulivyojiweka. Kwa hiyo wadada, mimi ninachowaomba na mama zangu, tusijiweke sisi ni cheap, yani tusijirahisishe, yani tusijione sisi yani ni hivyo tu ndio kwa wanawake tu kwamba tunatawaliwa. No, sisi tuna thamani sana na tuna utu sana. Tukiweza kutunza utu wetu na thamani yetu, naamini yani tutafika mbali, kwa sababu tutafanikiwa. Thamani na utu kinabeba vitu vyote, kwa sababu tuseme kama ni shuleni au vioni, kwa wanafunzi wa vioni, ukiweza kujua thamani yako, naamini hakuna mtu atakayekusumbua wala kufanya nini, kwa sababu utafanya mambo yako ukiwa unajua kwamba mimi ni nani, natakiwa nifanye nini, natoka wapi na ninaenda wapi, kwa sababu hapo unajua thamani yako, unajipa uzito fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wamama wenzangu, wanawake wenzangu, hem tujaribu kujipa uzito na thamani ambayo itafanya tubadilishe society tuliokuwa nayo. Ya hivyo tu. Endelea kuwa na mimi Mwanaidi Hamis katika kipindi chetu cha Wadada Page kinachopatikana katika channel ya Nature and Talent. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Nature and Talent. Tukutane katika kipindi kijacho. Asanteni.